Interest inawezekana ikawa ni sababu mojawapo ya kuona hichi ambacho tunakiona. Nitakukumbusha kitu kimoja.
Ndio.
Kwa mtu ambaye anaikumbuka Stand United ile ya kwanza kabisa ambayo inapanda, ile ilikuwa ni wanachama, ni watu wa Stand walitengeneza hivyo hivyo timu ikasogea. Unajua kadiri unavyozidi kusogea juu ndio mianya inakuwa mingi ya kufanikiwa. Yaani unaona kuna mtu anaweza akaleta kitu. Sasa kumbuka mpo watu wengi ambao lazima interest zitakuwa zinatofautiana tu. Yaani inawezekana kama mnafanya jambo moja lakini kuna mmoja wenu ama wawili wanaweza wakapingana na mwingine kwenye jambo. Kwa hiyo tayari ikitokea hivyo kuna msuguano unatokea. Kwa hiyo inawezekana kuna watu watashirikiana kumuondoa mtu fulani kwenye taasisi. Ile timu ya Stand ilikuwa bora sana, lakini baada ya kuja kuwekwa mzigo, wale viongozi ambao walikuwa chini ambao walikuwa wamepambana kuipandisha timu walionekana hawana kitu, hawana lolote. Wakaja watu ambao waliona mianya ile harufu ya pesa ambayo imewekwa, wakaingia. Ndio sababu mojawapo ya Stand kufeli ama kuanguka kabisa, kwa sababu ya pesa iliwekwa, lakini watu wenye tamaa kuona kwa sababu timu ipo ligi kuu, fursa zipo, kwa hiyo tunataka tuichukue, wakaja wakagawanyika. Kwenye kugawanyika kuna ambao watashinda. Wale halali ambao walikuwa chini ambao ndio source ya ile timu hawakuwa na nguvu. Kwa hiyo maana yake wakawa vanished. Thereafter baada ya watu kupotea, wale ambao wanaweka pesa, nani anakaa? Ndio hii timu ambayo unaiona ikashuka mpaka sasa hivi hujaiona tena ligi kuu. Ndio hii ambayo unaiona kwenye championship. Kwa hiyo kuna mazingira kama hayo, lakini leo kuna kitu ambacho alikiongea kwamba katika wanachama 21 walikubaliana kuja kwenye kikao, lakini waliotokea ni watatu kwenye taarifa ambayo waliona kwenye chombo fulani cha habari. Inakupa picha gani wewe kama rais? Yaani kwamba tumekubaliana, yani kwa mfano sisi hapa as a team, jamani, si kesho tukutane maeneo, alafu kati yetu sisi hapa watatu anatokea mmoja tu, wewe utajisikiaje? Yaani katika hali ya kibinadamu ya kawaida tumekubaliana wote saa 5:30, That is how it is.
Kwamba hatuko na wewe.